Baada ya muda mrefu upo hapa.
Nipo mimi.
Ulitukimbia Tanzania.
Ndio, nilikuwa sipo ndo nimerudi lakini.
Okay, kipi kilikufanya uondoke na ukaenda kufanya kazi yako ya DJ ukiwa huko na sasa hivi umerudi tena hapa hapa?
Kitu kilichonifanya niondoke cha kwanza kwenye utafutaji ujue cha kwanza. Uangalii sehemu, yani popote wewe unaweza kwenda kama ukiwa mtafutaji. Kipindi nimejifungua vile mambo ya mtoto unajua kulea nini nimepoteaga muda mrefu kidogo ya. Kwa tukaangalia upande mwingine nikapata kazi hivyo nikasafiri.
Kwa hiyo ulivyopata kazi kule mkataba ulikuwa ni wa muda kadhaa, baada ya kuisha ukaamua kurejea.
Miaka 2.
So miaka miwili imeisha ukarudi nchi.
Yeah.
Kwa nini hukupenda kuongeza kule?
Kuna vitu yani unajua nchi za wenzetu tofauti na sisi kidogo. Kuna muda yani mambo yalikuwa mengi, yani labda nimuelezee mtu ambaye nilikuwa nipo naye kule, lakini nchi za wenzetu zina mambo mengi sana. Yani unajikuta yani kama uko peke yako, umeelewa? Yani unapambana sana lakini pesa nyingi unamalizia labda kwenye rent, unamalizia kwenye bills za kule na huko vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unajikuta unafanya kazi sana ila pesa yote unamalizia, kwa sababu nilikuwa naenda kila siku kazini saa 3, yani saa 1 nilikuwa nafanya kazi mbali sana. Kwa hiyo nilikuwa natumia zile metro bus. Natoka labda nyumbani saa 1 usiku, nifike pale kazini saa 3. Narudi nyumbani kila siku saa 1 tena asubuhi, saa 1 saa 2. Nikilala naamka tena saa 1, saa 1 usiku. Nikiamka inabidi nijiandae tena niende kazini. Kwa sababu nilikuwa naingia daily, alafu hiyo club ilikuwa iko mbali sana. Alafu na ndo club kubwa ambayo ilikuwa ipo kule Uturuki. Ndio nilikuwa nafanya kazi.
So wakati upo huko Dubai, sasa nani alikuwa anahusika kumlea mtoto wako au ulienda naye?
Hapana, hapana. Mtoto yupo, yuko na wazazi na bibi zake.
Wazazi wako. So wao ndio walikuwa wanahusika kumlea 100% wakiwa mbali.
Yeah, sasa.
Okay. Kabla ya watu kuanza kukuona haupo Tanzania ulikuwa unafanya kazi na Mbosso, right?
Yes.
Nini bana, sasa hivi tukiangalia Wasafi imeanza, Wasafi I mean Wasafi Festival, tunakukumbuka kwamba okay alikuwa anapandaga na Mbosso pale.
Kweli. Hamna, kuna mambo tu, mambo. Si unajua tukiwa nimeondoka muda mrefu kidogo kama hivyo ulivyosema watu wamenisahau muda mrefu. Miaka ujue muda nilipata break kidogo toka nijifungue. Unajua mambo ya uzazi, kwa nikapotea, nikaondoka hivyo, kwa vitu vitakuwa sawa inshallah. Yeah, tufanye kazi pamoja.
Mbosso sasa hivi bado hana DJ, na ikitokea urudi pale.
Mimi na Mbosso kwanza, cha kwanza inabidi mfahamu hatuna shida yoyote. Mi yule familia kabisa. Kwa hiyo ikitokea chochote, chochote pia kinaweza kikatokea ujue. Yeah, ila mi kwa kuwa mimi naye hatuna shida, kwa chochote pia kinaweza kutokea. Yeah.
Ukiachana na Mbosso, msanii gani unatamani uwe DJ wake? Mbosso utasema kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye muda mrefu, unamjua. Yani msanii gani mwingine ambaye unatamani ikitokea?
Msanii mwingine nani jamani? Labda sasa nimtoe RJ niende kukaa kwa Diamond. By the way, RJ kakaangu. Msanii mwingine kiukweli labda nifikirie, ila sijawahi kufikiriaga kiukweli. Ila msanii yoyote pia naweza kufanya naye kazi kwa sasa. Yaani naweza kufanya msanii, yani msanii yoyote naweza kufanya naye kazi. Sichagui.
Okay, kwa sasa hivi unafanya kitu gani hasa ambacho mtu akitaka kukutafuta anajua okay, DJ Zailee yupo bado anafanya DJ sehemu fulani?
Yeah, ili mtu anitafute, si ndio? Kuna Instagram hivyo.
Apart from Insta, sehemu gani sasa hivi upo? Yani nikienda hapa namkuta.
Okay, yani sehemu gani ambayo unapiga yani? Unajua DJ saa nyingine hatuna sehemu permanent ile kabisa. Kila siku una gig, yani unaweza kupata gig sehemu yoyote. Masaki, wapi, popote. Kwa sasa hivi ni gig. Kwa kazi yoyote mimi napokea, yeah. Sichagui kazi, sichagui msanii, msanii yote mimi nafanya naye kazi. Yeah.
Sasa nakwambia hivi, wakati upo kipindi hicho Baby Drama alikuwa dancer bwana.
Baby Drama, yeah.
Sasa hivi Baby Drama DJ.
Yeah. Hamna shida, Baby Drama mimi mwanangu, hamna shida.
Ma DJ sasa hivi wa kike wanaongezeka. We unaonaje soko la DJ kwa sasa hivi linalipa tofauti na kipindi kile, ama huku ukija kidogo kuna visafari vya hapa na pale vinakuwa rahisi?
Hamna, kwanza DJ inalipa. Ukiwa kwenye, yani ukishika vizuri entertainment kama anavyofanya Baby Drama, sasa Baby Drama anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unapata pesa, DJ inalipa, sikwambie mtu, DJ inalipa, unapata pesa. Unaona ma DJ wakubwa na magari na manini, kwa hiyo DJ inalipa. Yani the way tu wewe mwenyewe utavyojiwekea brand yako, lakini DJ inalipa.
Mama Iyana shoga yako ndo maana uko hapa.
Ndio. Yani ni shemeji yangu, ex shemeji niseme hivyo.
Mwenza si shemeji. Sasa mwenzako mpata mtoto, Wewe tayari una mtoto. Hakuna matarajio ya kuongeza mtoto na baba mtoto?
Kuongeza mtoto na?
Baba mtoto.
Hapana.
Ndoa yako vipi kwanza? Watu bwana wanaona sasa hivi alokuwa mume wako tuseme, Poshi hayupo. Naona jirani yako anacheka, mwambie ninakuja huko.
Poshi. Sina cha kumuongelea kiukweli, ila kwanza mimi hata sikupenda kumuongelea hilo swali, hata sikulitaka kiukweli, lakini ni mzazi mwenzangu ya tunalea tu mtoto, sipo naye
Mnalea tu. Sasa mtoto yuko kwa bibi upande wa baba au bibi upande wa mama?
kwetu.
Kwa hiyo akihitaji kutuma matumizi anatuma kwako au anatuma kwa bibi?
Siongei naye kabisa, sina mawasiliano naye. Yaani toka kwanza nimerudi, sio nimeonana naye mara moja.
Na leo hapa pia katika kupita pita.
Hapana. Alikuwepo? Alikuwepo?
Bwana we.
Sijamuona, wewe sikuamini. Alafu nimeona naye mara moja tu kana rudi. Ya, sina mawasiliano naye.
Jirani yako hapo msalimie, mbona tunamsalimia. Mambo.
Poa.
Ni wifi eh? Nyinyi bado mawifi?
Huyu naye.
Marafiki.
Huyu naye ni familia.
Hamna huyu rafiki.
Familia lakini japokuwa ni rafiki yangu.
Rafiki yako, si ndio? Lakini ni wifi yako pia.
Ni wifi yangu. Yaani sijui nitambulishaje, ila nimemkuta kwenye familia, yani tumejuana kwa sababu ya familia. Yani nimemjua kupitia Chino.
Okay.
Ya, yani Chino sijui nitambulishaje, atajitambulisha mwenyewe, ndo nimemjua kupitia yeye.
Mambo Neema eh?
Neema.
Neema mambo.
Poa.
Nimeona ulikuwa umekaa na mama mkwe hapa.
Yeah, hatuna baya.
Mama mkwe anakuambia, wanasemaga ushemeji haufagi wala wifi haufagi. Wala mama mkwe hafagi, yani je mtaendelea?
Mama mkwe yupo tu, tunaongea kiroho safi.
Watu wanaweza wakajiuliza, Neema ndugu yangu huku si ulishamaliza bado unaendelea kuwasiliana na familia ya kina Chino. Kwako hiyo ipoje?
Kuachana sio kwamba tunawekeana bifu. Maisha mwisho wa siku lazima yaendelee. Yeah, hivyo.
Lakini ninavyoona familia ilikuwa inakutreat kama wewe ndo bado upo.
Kwa sababu sina nilichowakosea. Ndio maana wananitreat mimi vizuri.
Lakini Chino akishai kukukuta labda nyumbani kwa wazazi wake,
Naendaga. Chino hana shida.
akikuona mnasalimiana vizuri.
Tunasalimiana ndio.
Neema bwana, nimeambiwa wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unamsupport Chino way back kabla ya hapa kufika alipofika. Unamuonaje Chino kwa sasa hivi kwenye muziki? Lakini
Kiukweli kila hatua ni dua. Sisi tunazidi kumwomba Mungu. Pia nafurahi kuwa na mafanikio mazuri kwa sababu alikuwa na aso tangia muda.
Chino hamkuwahi kufikia malengo kama hayo?
Malengo gani? Hamna, kila kitu kinapangwa na Mungu.
Ikitokea sasa hivi kule nako kukaharibika, akataka kurudi hapo,
Hamna, hakuwezi kuharibika, anapambania penzi lake.
penzi la kule,
Yeah, anapambania, hakuwezi kuharibika.
na wewe bado sasa hivi uko kwenye mahusiano ama hauko kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine lakini
Sio mtu maarufu tena,
sio mtu maarufu.
lakini ile zawadi uliotumaga kule umeirudishia au?
Zawadi gani? Zawadi gani?
Niliambiwa ndio mtu wa kwanza kumwambia hili ni gari na huku ndio mjini.
Aliamua tu kwa sababu unajua binadamu ukiishi naye kwa uzuri Yeah, ukiishi naye vizuri lazima atakuwa na wewe kwa kila hatua. Yeah.
So ukimpa mtu zawadi na ukiachana naye huwezi kuifuata zawadi yako, haijalishi na ukubwa kiasi gani.
Mimi ninachojua yeye kanipa, hawezi kunidai tena. Ananidai vipi sasa?
Hazirudishi.
Hawezi kuamua kunidai. Chino ni mtu ambaye anaga hizo mambo.
Ni gari aina gani
Haudi.
akakununulia? Huku umenunuliwa gari, kule bado hamna gari.
Sasa sijajua wao wenyewe wanajua na wana mahusiano yao, wanajua wenyewe vitu gani ambavyo wanaviongea. Mimi kikubwa mimi namshukuru Mungu, napumua, hivyo vitu vingine vya ziada tu.
Nei, swali la mwisho, mjini unafanya ishu gani kabisa yani michongo yako?
Mimi nimeajiriwa Masaki, ofisi ya mtu binafsi, ila siwezi kuitaja ni ofisi gani.
Na ndio huko mlikutaniaga au?
Hamna.
Kitu gani unakumbuka siku ya kwanza kukutana na Chino?
Hamna, kwa kweli mimi sitaki kumuongelea yeye.
Haya basi msalimie mpenzi mpya.
Mpenzi mpya yupi?
Si ndio uko naye sasa hivi au?
Yupi huyo?
Wewe umesema uko kwenye mahusiano?
Kiukweli
Unamsahau?
my boyfriend nakupenda sana. Yaani ninakupenda hivyo tu yani.
Hamwachani.
Hatuachani, na apambane kwa ajili yangu pia na kwa ajili ya familia zetu.
Na gari anapanda.
Na gari tunapanda na tunalo na tunatamba nayo.
Leo asante.
Haya, asante.